Wonderful, wonderful DJ. Mambo. Sijasikia sauti. Mambo. Wonderful. Sasa weka mkono wako hapa, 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 hapa. Hii ndio VETA, si ndio? Wale wote ambao hawaijui VETA moto wenu nataka muwaonyeshe hapa kwa sauti za kutosha, si ndio? Weka mkono hapa. Star TV, funguka, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa. Wonderful. Mmetisha, mmetisha sana. Wonderful. Shusha mkono. Sasa VETA, chuo cha VETA ni chuo wanaojifunza watu kitu kinaitwa life skill. Unajua maana ya life skill? Life skill, ufundi stadi, si ndio? Ufundi stadi ni ile elimu ambayo unaipata kwa ajili ya kwenda kuifanyia kazi wewe mwenyewe. Of course sehemu kubwa ni ile elimu ambayo unaipata ambayo 85% inakutaka uende kujiajiri ili baadaye uweze kuajiri watu wengine. Do you guys know that? Mnajua hiyo? Wangapi mko tayari kwenda baada ya kutoka hapa kwenda kuanzisha vitu na kuajiri watu wengine? Oh, almost everybody. Sasa takacho kwenda kufanya hapa, nataka nikawafundishe vitu viwili muhimu sana ambavyo ukiweza kuvielewa vizuri, ukija kutoka hapa, hata kama wale ambao mnaosoma day, ambao mnakuja mnakuja kusoma lakini mnarudi mtaani kule, unaweza kaanzisha kitu chochote kile na kikakupeleka mbali zaidi, lakini lazima uweze kunisikiliza kwa makini. Namba moja, dunia inaendeshwa na watu wa aina ngapi? Mbili. Moja, wafanyabiashara, lakini mbili, wajasiriamali. Moja ni watu gani? Mbili. Yes, unajua bahati mbaya zaidi sisi ambao tunakwenda kwenye hivi vyuo, shule, vyuo na sehemu mbalimbali za mafundisho huwa hatuwezi kuweka attention, kuweka umakini ili kuweza kujua, na ndio maana watu wengi hawajui kwamba nani ni mfanyabiashara na nani ni mjasiriamali. Sawa sawa? Lakini mfanyabiashara ni yule mtu ambaye anachukua kitu kama kilivyo, anapeleka sehemu fulani, anakiongezea tu, anaongeza bei. Lakini mjasiriamali ni yule anayevumbua, anagundua vitu, anaanzisha vitu, alafu yeye anachomiliki sana sana huwa ni mawazo. Mfanyabiashara anachomiliki sana sana huwa ni mtaji, capital. Sasa anamiliki nini? Cash. Sasa sisi ambao wengi tunatoka familia maskini tunamiliki mawazo, hatumiliki nini? Lakini tunachojifunza tu ndio unachokwenda kukufundisha hapa, kwamba jinsi ya kuweza kutransform, kuyatoa yale mawazo yako kutoka kichwani kuelekea mfukoni au kuelekea benki. Na ndo changamoto ya asilimia karibu 63 au mpaka 70 ya vijana wa Kiafrika. Jinsi sio kama hawana mawazo, no, wanayo mawazo, wanayo mipango, wana kiu ya mafanikio, wana njaa ya kutaka kufika mbali, lakini hawawezi kufika kule kwa sababu changamoto pekee yake ambao wanakumbana nayo ni hiyo moja, kwamba kwanza, je, nawezaje kulitoa wazo langu kutoka kichwani kwenda kulipeleka kwenye pesa? Sasa nataka tuzungumzie kuhusu hawa wajasiriamali kwa sababu hii ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunajichanganya sana. Unakutana na mtu ameanzisha biashara ya kuuza nyanya, nini, machungwa, nini, unasema nimeanzisha ujasiriamali mdogo mdogo. Nimeamua kuanza kuwa mjasiriamali. Si nimeanzisha biashara ndogo ndogo. Lakini je, ni kweli ni mjasiriamali? Sio mjasiriamali, si ndio? Kwa sababu anachukua machungwa kama yalivyo, anapeleka sokoni, anaongeza faida, anaongeza bei. Mtu anachukua zile nyanya kama zilivyo, anapeleka sokoni kuuza nyanya, sio mjasiriamali, yule ni mfanyabiashara. Sasa wajasiriamali huwa wapo pia wa aina ngapi? Wajasiriamali wa ngazi ya kati, hawa ni wale wajasiriamali ambao mawazo yao yanaweza yakatumiwa na nchi nzima. Mfano, nimegundua group ambalo tunaweza kalianzisha likafanya kazi kwenye nchi nzima. Yaani nchi nzima tunaweza kuweka watu pamoja, nchi nzima tunaweza kufanya labda kwenye club au nchi nzima tunaweza kufanya labda kwenye two whatever nini, yaani kitu fulani ambacho unaweza kukigundua, maana yake bidhaa yako inatumiwa Na watu wa nchi nzima. Bidhaa ya huyo mjasiriamali, huyo ni mjasiriamali wa kati. Manake yeye unaweza ukashangaa, of course kuna muda mwingine unakuta kwamba bidhaa yake labda kama umegundua, mfano kama kuna wajasiriamali kama kina Bakhresa, hawa ni wajasiriamali wa kati. Kina Mohamed Dewji ni wajasiriamali pia wa kati. Kivipi? Kwa sababu bidhaa anailisha Tanzania, anailisha Kenya, anailisha Rwanda, Burundi, nini Kongo, analisha Kigali, analisha Kampala. Kwa yule ni mjasiriamali wa kati. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa yake haipo Marekani, bidhaa yake haipo China, bidhaa yake haipo labda haipo Switzerland, bidhaa yake haipo zile nchi zingine. Kwa hiyo almost anadili na bara moja, na kwenye bara pia ni nchi baadhi. Kwa hiyo huyo ni mjasiriamali wa kati. Sijasikia sauti, muulize kwamba wewe ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara, ndugu yangu. Anasemaje? Mjasiriamali. Sasa je, yuko kwa hiyo kama amesema ni mjasiriamali, mimi sasa ambacho kinataka niwaombe ni kitu kimoja. Namba moja, anza hapo ulipo, anza kufikiria kwamba je, wazo lako wewe ni nini? Yaani sasa wewe ni nimesema wajasiriamali wanamiliki mawazo. Je, amesema ni mjasiriamali. Je, wazo lako ni nini? Kwa sababu hakuna sehemu ambayo inaonekana kuna matumizi mabaya sana ya akili ni kama msomi ambaye amejifunza ufundi stadi, alafu anaenda anatoka anaenda anakuwa mfanyabiashara. Unajua kwa nini? It will take you sometimes to grow. Kwa nini? Pengine umetoka familia kama hii ya kwetu sisi ambazo ni familia za chini. Sasa you want to go to start business. Ili ukaanzisha biashara, maana yake unahitaji capital, pesa, unahitaji watu, unahitaji eneo, unahitaji sui flame, unahitaji sui leseni ya nini na nini, unahitaji sui hiki hiki hiki, unahitaji vitu vingi sana kuweza kuianzisha biashara. Lakini ili uweze kuwa mjasiriamali, unahitaji kugundua wazo lako ni nini. Nataka niingize nini sokoni? Mimi ni mwimbaji, mimi ni mchekeshaji. Je, nataka niingie na mfumo gani kwenye kile kitu ambacho nimeshakigundua kichwani mwangu? That's the deal. Hiyo ndo kitu serious. How nataka niingie vipi? Fulani yupo lakini anaingia kwa mfumo wa A B C, lakini mimi nataka niingie na A Z. Kwa lazima uweze kufikiria kwanza kwanza wazo lako wewe ni nini ambalo unataka kuliingiza sokoni. Lakini kitu cha pili, kitu cha kwanza kabisa ambacho mjasiriamali huwa anahitaji sokoni ni kuangalia consumers. Wazo langu mimi labda na kipaji tu cha kuchekesha, cha kukimbia, cha kufundisha, cha kutangaza, cha labda cha kamera, cha uimbaji, si cha nini, cha mbio, cha nini, cha kufundisha, labda cha kufanya kitu fulani, cha UMC na nini. Je, where is my demand? Lazima uweze kutafuta kwamba je, wahitaji wako ni wakina nani? Walaji, consumers ni akina nani? Ukishagundua kwamba okay, walaji wangu ni watu labda kwenye masherehe. Okay, walaji wangu labda ni watu wa kwenye TV. Okay, walaji wangu labda ni watu wa aina A, B, C. Lazima uweze kuangalia okay, naanza na wapi? Halo? Lazima uweze kufikiria kwamba sasa okay, mimi wazo langu ni hili, lakini pia watu ambao wanaostahili kulipata wazo langu ni watu wa aina fulani. Kwa hiyo je, naanza na wapi? Una uwezo wa kuchekesha na sehemu pekee ya kuweza kuanzia ni hapa. Una uwezo wa kufundisha, sehemu pekee ya kuanzia ni wapi? Hapa. Una uwezo wa kuimba vizuri, sehemu pekee ya kuanzia ni wapi? Hapa. Una uwezo wa kutangaza, kufanya kitu fulani, kuongoza, sehemu pekee ya kuanzia ni wapi? Hapa. VETA. Ukishaweza kuanza kuanzia hivyo, sasa tafuta connection. Maana yake, hello, ukiweza kugundua kwamba pa kuanzia ni hapa, cha pili ambacho unatakiwa utafute, no, cha tatu ambacho unatakiwa utafute sasa ni connection. Nani anaweza akanishika mkono kwenye hili eneo ili niweze kufika kule mbele? Nimeonyesha mfumo wale wajasiriamali wanachokifanya. Kwa nini? Kwa maana nyingine kwamba ni lazima sasa uweze kumonetize kile kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. What do I mean? Uweze kukitransfer kutoka kwenye fani kwenda kuwa nini? Pesa. Yes, you know how to do comedy. You do comedy, people make people laugh. Yes, it's okay. You know how to dance. You dance, you make people enjoy. It's okay. Then learn how to monetize the talent.
Lazima uweze kujifunza kuitumia ile kipaji chako kuweza kutengeneza nini? Pesa. Sasa unaanzaje kuweza kutengeneza pesa? Namba moja ni kuanza kujitolea. Unajua kuimba na nini? Imba, imba, omba sehemu za kuimba. Imba, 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 imba. Cheza, cheza, cheza. Chekesha, chekesha, chekesha. Kimbia, kimbia, kimbia. Fanya kila ambacho unaweza kukifanya, alafu watu waweze kuenjoy. Next time they will need you. Huyu atakipenda kipaji chako, watakujua, watakapokuwa wameshakujua, next time wataanza kukuhitaji. Sasa watakapoanza kuhitaji, maana yake ndio wanaanza kuingiza nini? Wanaanza kuingiza money. Namba nne, you have to be pragmatism. Pragmatism, you have to be practical, engaging. Sawa? Sema pragmatism. Practical engaging. Namaanisha nini? Ukishakijua lile wazo lako, namba moja, naomba nifuate maneno haya. Namba moja, lazima uanze kufanya. Sema fanya. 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 Fanya mpaka ifike kipindi fulani hakuna mtu ambaye anaweza akaanza kukuita kwa jina lako. Badala ya kukuita Joseph, Peter, Jasmine, Lucas, ni Joel, sui labda Eliza, wanaanza kukuita yule comedians, yule mwimbaji, yule mchekeshaji, yule mkimbiaji, yule fundi, yule mfanyabiashara, yule mtu fulani. Ifike kipindi uweze kutoka kwenye jina lako, aanze kuita kwenye ile jina lako. Kwa kusema hayo machache, nimeanzisha program ya kuweza kufanya mentorship, of course kwa vijana ambao wako serious kutaka kutransform maisha yao kutoka kwenye A, B kwenda Z. Na kwenye hilo tu peke yake nitakaloweza kuomba, utaingia kwenye YouTube channel ya Paul Magola, bonyeza ile button inayosema subscribe, alafu niandikie kwamba I want to be among them. Naitwa fulani fulani fulani, kipaji changu ni kufanya 1 2 3. Alafu kisha sema hivyo, au kama kwenye Instagram ya PAULMAGOLA, Paul Magola, niambie kipaji changu ni 1 2 3. I need your help, my brother. By saying so, I met a man today, he was marvelously fair. I started brainstorm, asking on my own that who know who he is. He really was easy person just like you. He really was a child of God and he came from everywhere. This is Paul Magola, guys. I'm Cecilia Magola's firstborn baby boy. I love you so much and I love myself unconditionally. God bless you.
Tunamkubali Magola, wajasiriamali. Tunamkubali Paul Magola.